Ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara kutoka kaunti ya Garissa wanalalamikia hali mbaya ya uchumi. Wakazi hao wanadai nyakati za mchana ni joto mno mjini humo na wamekuwa wakifanya biashara nyingi majira ya jioni. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Garissa.
Hiki ni kizuizi cha mwisho kabla ya kuingia mji wa Garissa. Kwa sasa imesalia kufungwa kuanzia nyakati za saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri hii, na baada ya serikali kutoa ilani ya kutotoka nje hivi majuzi. Na maafisa hao, mtazamaji, unavyoona nyuma yangu, wanashika doria katika sehemu na kuhakikisha kwamba hakuna gari inayoingia na kutoka au gari inayoingia na kutoka mji huu wa Garissa, huku wenzao wakifanya operesheni kali katika mji wa Garissa na pia viunga vyake. Kumbuka mtazamaji, eneo la kaskazini mashariki au kaunti ya Garissa hasa inaonekana kwamba wamezoea ilani ya kutotoka nje baada ya wanafunzi 149 kuuawa au kuangamizwa na magaidi ama watu wanaodaiwa kwa magaidi katika chuo kikuu cha Garissa. Ilani kama hii iliweza kutolewa na wananchi wanaonekana kwamba wamejifunza mengi kutokana na hayo, na kwa sasa wanaonekana kwamba wametii sheria. Katika runinga au mtandao wa kijamii tumeona maeneo mengi maaskari au maafisa wa usalama wakipelekana mbio na wananchi kuhakikisha kwamba ilani hii imetii, lakini katika sehemu ya kaskazini mashariki wanaonekana kwamba wanaingia nyumbani mapema. Hata hivyo, ilani hii ya kutotoka nje imeathiri shughuli nyingi za kibiashara. Kumbuka mtazamaji, eneo la Garissa, sehemu hii tulipo kwa sasa, majira ya mchana ndio unaona kwamba wananchi wanatulia nyumbani, lakini wakati wa usiku ndio wanajitokeza, kwa sababu wanasema kwamba jua ipo ama jua ni kali sana, karibu nyuzi 40 au nyuzi 35 hapo. Kwa hivyo wengi wanajua kwamba wanatulia majumbani zao nyakati za mchana na wanajitokeza usiku, hasa wale ambao ni wale wanafanya kazi ya bodaboda, wale ambao wanafanya kupiga chipsi, wamama wa kutengeneza viazi usiku. Ni watu kama hao kwa sasa biashara zao zimefungwa ama zimekatizwa. Tulisema nao na walitueleza haya.
Mchana inakwanga joto, lakini usiku ni mostly haikwangi na joto, na customer tulikuwa tunapata huyo usiku. Sasa walikuwa wanakuja kwa wengi, lakini sasa hii hatupati customer vile curfew imeanza.
Kafyu si jambo la busara kuweka mzigo juu ya mwananchi ambao anatafuta riziki. Ukiangazia nchi zile zimeendelea, zimetoa pesa kusaidia mwenye ako na shida. Sasa tayari tumepata shida, mnatuongezea shida. Kwa mfano mimi ni biashara, niko na kinyozi. Kinyozi yangu ilikuwa inaendelea mpaka saa 3, kufika saa 3 na watu vijana wananitumia kwa pesa kwa M-Pesa. Sasa wakati hii nitafanya nini? Wale watakula nini? Watoto yangu watakula nini?
Unajua kuna wengine ambao their fathers are not working, their mothers are not working, even they don't have somebody or at home who can assist them. So that is why they are buying that viazi and chips and kadhalika.
Usiku.
So mi ningesema hii curfew isifanywe nyingi kwa sababu it will affect them.
Ifanywe tu siku kidogo.
Siku kidogo tu watu wastuliwe hivi hivi.
Kando na wafanyi biashara, tuliweza kuzungumza na wananchi katika kaunti ya Garissa ambao hawana habari na virusi vya korona, hawana habari na homa ya korona. Ile mita 1.5 watu wakae umbali haipo kwa sasa. Hakika ni kwamba hali hii inaweza hatarisha iwapo hakutakuwa na ile kuelimisha zaidi. Baadhi ya wananchi tuliozungumza nao walitueleza kwamba hawana zile sanitizer, hawana zile mask ya kuhakikisha kwamba wanafunga. Tulipohoji katikati mwa mji wa Garissa, baadhi yao walituomba iwapo tunaweza wafadhili ama tunaweza wasaidia na mambo kama haya, kwa sababu katika hospitali kuu ya Garissa hautaipata, katika ofisi zozote za serikali, iwe ni kamishna ya kaunti ama kamishna wa kaunti ya Garissa, iwe ni mratibu wa usalama ama ofisi ya mratibu wa usalama katika sehemu hii. Kwa ufupi, zile ambazo muhimu kama vile sanitizer na zile vitu kama vile ya kufungia ama hizo vitu hazikuleta. Baadhi ya wananchi wanalalamikia swala kama hili.
Naomba serikali, kwa nini wasilete hizo gloves na hizo vitu ya kukinga na nini mapua?
Ni swali muhimu sana, tuweza labda pitisha ili serikali iweze kujua. Labda wewe haujui hizi vitu unapata wapi?
Mimi sijawahi jua.
Na haujaelezwa.
Na sijaelezwa, na hakuna mahali yoyote ya serikali kwa news wameleta kuwa hiyo mambo tutapata wapi hizo gloves. Na nataka waseme kuwa tutazipata wapi. Kama ni hospitali tuende hospitali tupewe. Na kama ni mahali yoyote ya duka waseme tunauza mahali fulani, watu wanunue, na kama ni kupatiwa kama bure tupatiwe.
Sasa hivi wanasema wanataka kuleta lockdown. Hiyo sio shida kwa sababu afya ndio muhimu. Lakini kitu ya kwanza wangeangalia watu watakula aje, tutapata pesa namna gani? Sasa vile wanafanyanga wakati wa kura, wakati wa kampeni, wanatembea wanaangalia watu. Watembee saa hii kuna KDF hapa, kuna wanajeshi ambayo wanaweza fanya kazi. Ukiangalia kaunti zingine, wanajeshi wanatembea wakipeana chakula. Mbona hapa Kenya tunaambiwa tujifungie ndani na chakula hakuna? Watufanyie hivi, tunataka watuweke kitu kidogo kwa M-Pesa, kila mtu apate pesa yake ndani ya nyumba na akae ndani. Hiyo tu. Sisi hiyo ndio tunataka. Wakitufanyia hivyo ni sawa. Sio ati ikifika 2022 watakuja hapo watupige. Corona ikiua watu wote, nani watawapigia kura?
Kando na biashara na athari nyingi ambayo inafungamana na ilani hii ya kutotoka nje, wananchi wanauliza hali hii itaendelea hadi lini ili waweze kurejea hali yao ya kawaida. Hamza Yusuf, KTN News, Garissa.
Huku hayo